Mambo vipi mtu wangu, karibu tena katika chaneli yako hii kwa ajili ya kupata zile update za kiusajili. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga. Hapa ndipo mahala pake, kwa sababu tayari dirisha kubwa la usajili lishafunguliwa. Basi kwa sasa ni masuala ya usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kamkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa. Sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu. Simba ushakamilisha usajili wa mashine tatu za kigeni, watakwenda kuziachia moja baada ya nyingine. Taarifa hiyo itakujia hapa. Kwa upande wa Yanga nao pia washafanya usajili wa nyota watatu wa kigeni na kuanzia sasa watawaachia hadharani wachezaji hao. Taarifa hizo zote zitakujia hapa. Kwa wale ambao wamesha subscribe channel hii watakuwa wana enjoy tuna taarifa zote za usajili. Kwa wewe ambaye huja subscribe mtu wangu, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana. Gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Leo tuko na story moja kutoka pale kuna klabu ya Simba, na ndio maana nakwambia gusa neno subscribe kwa sababu taarifa ni nyingi sana, hususan masuala ya usajili wa Simba na usajili wa Yanga pia. Taarifa kutoka ndani ya Simba zinasema Jonathan Sowah amefikia makubaliano binafsi na klabu ya Simba. Kilichobaki ni Singida Black Star kukubali kumwachia Jonathan Sowah aende kuitumikia klabu ya Simba kwa msimu ujao wa 25 na 26. Taarifa zinasema Simba wameshakamilisha usajili wa Jonathan Sowah, kila kitu kimeshakamilika, kilichobaki tu ni Singida Black Star kumwachia nyota huyo Jonathan Sowah kujiunga na klabu ya Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili ambao tayari limeshafunguliwa. Simba baada ya ujio wa Jonathan Sowah, Jonathan Sowah ni kweli sasa Simba wataachana na Christian Leonel Ateba kuelekea dirisha kubwa la usajili ambao liko wazi kwa sasa, na haya ni mapendekezo ya kocha Fadlu Davids, na tayari kuna baadhi ya ofa zimeshatumwa kwa ajili ya kumhitaji Ateba. Hivyo Ateba anampisha Jonathan Sowah kutoka Singida Black Star, ambapo Simba tayari wameshamalizana na mchezaji, kilichosalia tu ni Singida kuweza kumwachia rasmi Jonathan Sowah kutua kunako klabu ya Simba na kutambulishwa rasmi kama mchezaji mpya wa klabu ya Simba kuelekea msimu wa 25 na 26. Haya ni mapendekezo ya kocha Fadlu Davids kumtafuta mbadala wa Ateba ambaye Fadlu amewambia uongozi umtafutie timu nyingine ama umtoe kwa mkopo ili kuweza kuongeza mshambuliaji mpya mwingine, na Simba wameshakubaliana au wameshamalizana na Jonathan Sowah kutoka Singida Black Star kwa ajili ya kuja kuchukua nafasi ya Christian Leonel Ateba. Hapo awali taarifa zilikuwa zinavuma kwamba Jonathan Sowah ataelekea kunako klabu ya Dar es Salaam Yanga African, lakini mambo hayajawa hivyo. Dili hilo linasemekana kwamba limekufa, na hivyo sasa Jonathan Sowah anaelekea mitaa ya Msimbazi kuchukua nafasi ya Christian Leonel Ateba ambaye kocha Fadlu Davids ameomba aondolewe ndani ya kikosi chake kuelekea msimu mpya wa 25 na 26. Hizi ndio taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Kama huja subscribe channel hii utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana, hususan masuala ya usajili. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Cha msingi gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Muda si mrefu kuanzia sasa Simba wataanza kutoa mashine zao hadharani, hivyo taarifa hizo zisikupite mtu wangu. Yanga nao pia walishatambulisha kama Bara Musa Conte, Offen Chikola, kwa hiyo kwa sasa wanakuja na mshambuliaji mwingine kutoka Kongo. Taarifa hiyo pia itakujia hapa katika channel yako hii ya habari za michezo.
Na burudani. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake, na ndio maana nakwambia gusa tu neno subscribe. Ukishagusa tu neno subscribe, kila taarifa ya usajili wa Simba, usajili wa Yanga zitakujia hapa hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake, na ndio maana nakwambia gusa neno subscribe. Ushagusa tu neno subscribe, unakaa mkao wa kula. Taarifa zote za usajili utazipata hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Leo tulikuwa na taarifa hii hapa mtu wangu, na ndio maana nakusisitiza kila siku gusa neno subscribe, kwa sababu taarifa zote za usajili wa Simba na Yanga sisi tutakuwekea hapa. Leo tulikuwa na taarifa hii hapa kwamba Jonathan Sowah amefikia makubaliano binafsi na klabu ya Simba. Kilichobaki ni Singida Black Star kukubali kumwachia Jonathan Sowah aende kuitumikia klabu ya Simba kwa msimu ujao wa 25 na 26. Kwa tafsiri yake sasa kwamba Simba wamemalizana ama wamekamilisha usajili ama wamekamilisha dili na la Jonathan Sowah kutoka Singida Black Star kutua kunako klabu ya Simba, na hii ni pendekezo la kocha Fadlu Davids kuhitaji mshambuliaji mwingine, na ameuomba uongozi wa Simba umtoe Christian Leonel Ateba kwa mkopo katika klabu ambazo tayari zimeshaonyesha nia ya kumchukua kwa mkopo ama kumnunua moja kwa moja. Hivyo Jonathan Sowah atachukua nafasi ya Christian Leonel Ateba ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hizi ndio taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu.